Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wenzangu mliopata nafasi ya kuhudhuria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Nitambue pia uwepo wa ndugu Sophia Mjema, Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Mheshimiwa Jerry Silaa, Mbunge, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, pamoja na makatibu wakuu wote mliopata nafasi ya kuhudhuria hapa na manaibu katibu wakuu. Nitambue pia uwepo wa ndugu Lawrence Mafuru, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, ndugu Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, ndugu Emmanuel Tutuba, Governor wa Benki Kuu, ndugu Charles Kichere, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Serikali, wenye viti wa bodi za wakurugenzi za taasisi, mashirika na wakala za serikali, watendaji wakuu wa taasisi hizo, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza hapa MC, kimsingi mimi leo sina hotuba kwa sababu hotuba inayosubiriwa ni moja tu, hotuba yako. Wengine wote waliozungumza kabla na watakaozungumza baada yako watatoa tu salamu au maelezo au mawasilisho. Kwa msingi huu ninaomba uniruhusu niseme mambo mawili tu katika kuweka muktadha wa kikao kazi hiki, ikiwa ni nyongeza kidogo katika maelezo mazuri ambayo msajili wa hazina aliyatoa. La kwanza ni shukurani. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi kukushukuru sana, mosi, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuhudhuria na kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki muhimu sana. Uwepo wako hapa umelipa tukio hili umuhimu wa kipekee. Kwa lugha ya siku hizi, Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha sana. Pili, najua nilisha kushukuru, lakini kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele yako katika umma tangu uliponiteua siku ya Jumatano tarehe 5 Julai mwaka 2023 kuwa waziri wa nchi katika ofisi yako nikishughulikia mipango na uwekezaji, naomba uniruhusu nitumie na fursa hii kukushukuru sana kwa imani na heshima kubwa ulionipa. Waswahili wana msemo kuwa asiyeshukuru hupata mara moja. Ninakuahidi utendaji makini na wenye tija unaozingatia weledi, maadili, uzalendo, sheria na taratibu za nchi yetu, na kwamba nitakuwa mtiifu kwako, kwa serikali yako, kwa nchi yetu na kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho kinachounda serikali hii. Ninamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa mawaziri wenzangu kwa kukubali mwaliko wetu. Uwepo wa waheshimiwa mawaziri hapa ni muhimu sana kwa kuwa taasisi, mashirika na wakala wa serikali zilizopo hapa zote zinasimamiwa kisera na kiutendaji na wizara za kisekta. Hivyo uwepo wa mawaziri hawa unaonyesha kuwa jambo hili sio swala la msajili wa hazina pekee, ni swala la serikali yote kwa ujumla wake. Ninawashukuru wenye viti na watendaji wakuu kwa kuhudhuria kwa wingi katika kikao hiki ambao kimsingi ndio wenye shughuli hii katika siku tatu zijazo. Ninawashukuru watendaji wa Ofisi ya Rais na Uwekezaji na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa maandalizi mazuri sana ya kikao hiki. Kwa kipekee ninawashukuru sana Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na Bwana Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, kwa kuratibu na kusimamia vizuri maandalizi ya kikao hiki. Nawashukuru kwa sababu kwa kweli mimi tangu mheshimiwa uliponiteua ndio kikao changu cha kwanza. Kwa hivyo kama wangefanya vibaya wangekuwa wamenimaliza kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunitunzia heshima. Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa naomba kumshukuru Dr. Moses Mpogolo Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, sio tu kwa uwepo wake hapa, lakini kwa miongozo na usaidizi wake kwetu. Naamini waheshimiwa mawaziri watakubaliana nami Kwamba Dr. Kusiluka ni kimbilio letu pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kutupa comfort, hasa pale ambapo tunakuhakikisha kwamba yale ambayo tunayafanya yanaakisi maono yako na mwelekeo wa serikali kisera, na kwamba mara zote maamuzi ambayo tunayafanya yanazingatia katiba, sheria na taratibu zetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, pale ambapo tumetoka kwa kiongozi wetu Waziri Mkuu, kama hatuna uhakika na jambo la kisheria au kiutaratibu, kwa kweli kimbilio letu mara nyingi ni Dr. Kusiluka ambaye amekuwa ni mtu wa msaada sana. Jambo la pili ambalo nataka nimalize nalo ni kidogo kuhusu msingi wa mageuzi haya katika uendeshaji wa taasisi ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya. Mheshimiwa Rais, tafiti zinaonyesha duniani kuwa taasisi za umma ambazo wanaziita state owned enterprises, wengine wanaziita public enterprises, zina mchango mkubwa katika kuchagiza maendeleo na ukuaji wa uchumi. Kwa mfano, kwa mujibu wa Benki ya Dunia, taasisi za umma duniani zilikuwa na mali zenye thamani ya dola za Kimarekani trilioni 45 kwa mwaka 2018, sawa na nusu ya pato la dunia nzima. Aidha, utafiti uliofanya mwaka 2015 ulionyesha kuwa katika nchi 40 ukiondoa China, taasisi za umma ziliajiri watu zaidi ya milioni 9.2. Kwa ujumla wake, taasisi za umma duniani zinachangia 20% ya uwekezaji wote, 5% ya ajira zote na 40% ya uzalishaji wa ndani. Kwa hivyo mageuzi unayofanya ni mageuzi muhimu na tunaakisi vile dunia inavyokwenda katika mwelekeo wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, watu wengi wanajua kwamba makampuni makubwa, hata ugunduzi mkubwa kama internet tunavyojua, iligharamiwa na serikali. Innovations nyingi ambazo zinaendelea duniani nyingi ni public funded. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba kwa kweli huwezi kuitoa dola katika maendeleo ya msingi ya kiuchumi. Na uwepo wenzetu hawa ni kuonyesha maono yako kwamba dola katika uchumi watakaosaidia kutusukuma ni nyie hapa. Mheshimiwa Rais, hapa kwetu hata katika hali hii iliyopo, kama alivyosema msajili wa hazina, kabla hata mageuzi ambayo unayafanya hajaanza kutekelezwa, uwekezaji katika taasisi za umma nchini mwetu una thamani ya shilingi trilioni 73.76 kwa taarifa hivi karibuni, ambayo ni zaidi ya theluthi ya pato la taifa. Aidha, taasisi za umma zinachangia 17%, hao waliopo hapa, 17% ya ajira zote katika utumishi wa umma, na kama alivyosema msajili wa hazina, 3% ya bajeti yetu. Hivyo taasisi za umma ni sehemu muhimu sana ya uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, mageuzi ambayo unayafanya katika taasisi za umma unalenga kuhakikisha kuwa tunaongeza tija na ufanisi katika taasisi hizi ili ziweze kuchangia zaidi katika maendeleo ya uchumi wetu na kuongeza ujazo, kasi na ubora wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Aidha, kwa kuzingatia maono yako na mwelekeo wa sera za serikali za kukuza sekta binafsi nchini, mageuzi unayofanya yanalenga katika kuhakikisha kuwa taasisi zetu za umma zinatoa mchango stahiki katika kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Kuna uhusiano mkubwa kati ya kukua kwa sekta binafsi na ufanisi wa kiutendaji katika taasisi za umma. Tafiti zinaonyesha kuwa kama ufanisi katika taasisi, utendaji wa taasisi za umma ungeongezeka kwa 5% tu, pato la taifa lingeongezeka kati ya 1% mpaka 5%. Kwa hivyo taasisi za umma zilizo goigoi ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya nchi. Naomba nirudie Mheshimiwa Rais hiyo. Taasisi za umma zilizo goigoi ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya nchi. Na ni sahihi kwa mwelekeo wako kwamba taasisi ambazo ni goigoi lazima zifanyiwe mageuzi haraka ama ziondolewe katika orodha ya taasisi nchini. Mheshimiwa Rais, kwa kuyasema hayo, nataka kutumia nafasi kutoa wasiwasi sekta binafsi kuwa mageuzi haya ya taasisi za umma hayalengi kuifanya sekta ya umma ishindane na sekta binafsi, kwa sababu tangu Nehemia aanze hii michakato Baadhi ya watu katika sekta binafsi wamekuwa wakidhani kwamba sasa mwelekeo wa sekta binafsi uko wapi. Lengo kuu la mageuzi haya ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuyasimamia ni kuhakikisha kuwa dola inachukua nafasi yake katika kuchangia ukuaji wa uchumi na maendeleo kwa ujumla. Katika kutekeleza hili, tutahakikisha kuwa hatua tunazochukua hazivurugi uchumi wa soko, ikiwemo kuepuka kuzipa taasisi za umma mazingira maalum na ya kiupendeleo ambayo yanaweza kuharibu ushindani wa soko. Hili ni jambo la msingi ambalo tungetaka sekta binafsi walielewe na wasiwe na wasiwasi. Kwa kifupi, mageuzi katika uendeshaji wa taasisi za umma ni sehemu muhimu katika kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika kukuza sekta binafsi nchini. Nirudie tena Mheshimiwa Rais, sekta ya umma iliyo goigoi huzaa sekta binafsi iliyo goigoi, na yote haya husababisha uchumi goigoi. Kwa hatua hizi ni muhimu, kwa sababu Mheshimiwa Rais, siku mbili zilizopita nilipata malalamiko makubwa sana baadhi ya wafanyabiashara pale bandarini. Mfanyabiashara ameingiza container tarehe 17 Julai mpaka juzi tarehe 17 Agosti ameshindwa kutoa container. Na sababu anazopewa, mojawapo kwa mfano alienda akaambiwa leo system ipo down. Hakuna sababu nyingine. 1 month mfanya biashara container lake lipo bandarini. Kwa hivyo taasisi kama hiyo pale bandarini, Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, kuna wizara zaidi ya 7 na kuna mashirika zaidi ya 30 yanayoshughulikia shughuli ya mizigo. Kwa hivyo mashirika kama haya yakaendelea kubehave vile, juhudi zako za kuvutia wawekezaji zitakwama. Kwa hiyo tupeleke ujumbe kwa sekta binafsi kwamba hatua hizi hatimaye zitasaidia kukua kwa sekta binafsi, kuimarika kwa mazingira ya biashara na kuongeza uwekezaji. Tukiendelea kuwa na mashirika ya umma yalivyo leo, hasa yale ambayo yanahusika na kutoa huduma kule kwa wenzetu wafanyabiashara, itakuwa ni vigumu sana kwenda kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo nitaka kuiweka hivyo. Mheshimiwa Rais, tunatambua malizie umuhimu wa taasisi hizi za umma kuwa na uhuru wa kujiendesha kwa mujibu wa sheria zilizo na taasisi hizi. Kwa sababu mojawapo ya malalamiko Mheshimiwa Rais kwa taasisi zetu ni kwamba wanaingiliwa ingiliwa sana. Hata leo kuna mmoja alikuwa ananiambia anaweza akapigiwa simu na katibu mkuu mara 5 kwa siku. Katibu mkuu, waziri, mkurugenzi kwenye wizara. Kwa hiyo anasema hawatulii. Na yenyewe tupeleke message kwamba tunatambua umuhimu wa taasisi hizi za umma kuwa na uhuru wa kujiendesha kwa mujibu wa sheria ambazo zimeunda taasisi hizo. Hivyo tuhakikishie wenye viti na watendaji wa taasisi zetu kuwa kupitia ofisi ya msajili wa hazina, serikali itaendelea kuweka macho katika taasisi zenu, lakini haitaweka mikono yake huko. Hiyo ndiyo maana ya eyes on, hands off. Hatutarajii wizara za kisekta ziende kufanya shughuli za taasisi. Sisi kazi yetu ni macho, lakini taasisi hizi ndio maana tumezipa bodi, kuna mwenyekiti pale. Kwa Mheshimiwa Rais alipomteua mwenyekiti, inamaanisha kwamba mimi kama waziri wa sekta, inamaanisha mwenyekiti yule yupo pale kwa niaba yangu. Sasa haiwezekani mimi nikatoka pale kwenda kufanya kazi ya mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kulizungumza ndani ya serikali ili mpate nafasi ya kutekeleza majukumu yenu, ili mkishindwa tusisingizie mtu mwingine, iwe ni nyie wenyewe. Kazi yetu kubwa ni kuweka mifumo mizuri ya usimamizi na uendeshaji wa taasisi za umma, ikiwa na pamoja na kuhakikisha kuwa bodi za wakurugenzi zinakuwa na wataalamu wenye sifa stahiki za kiweledi, kizalendo na kimaadili. Na muhimu zaidi, tunataka kuona bodi ambazo zinaendesha taasisi zetu za umma kisasa na kuwa na utamaduni wa kibiashara, yani corporate culture, ili kuendana na mwelekeo wa sera za kiuchumi na maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa maneno mengine, tunatarajia mapinduzi makubwa katika uendeshaji wa taasisi zenu. Mheshimiwa Rais, na sisi kama serikali tutafanya mageuzi ya kimfumo. Lakini ili kuleta mabadiliko, Mheshimiwa Rais, mageuzi ya kimfumo peke yake hayatoshi. Tunahitaji mabadiliko ya utamaduni wa fikra, Change in mindset. Hiyo hawezi kuleta Mheshimiwa Rais. Hiyo ni nyie. Kwa hiyo msajili wa hazina katika siku tatu hizi, naamini katika mada nilizopitia, hili ni jambo ambalo lazima lieleweke. Mkiendelea kubehave bila kuwa na corporate culture, itakuwa ni vigumu sana kutusaidia. Kwa hilo ni la kwenu, mlipokee na mlifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mimi sina hotuba, nichukue nafasi hii kukushukuru tena. Kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kuongea mbele hapa. Na baada ya kusema hayo machache, kwa maana sasa ni machache sio mengi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atoe salamu na hatimaye kukaribisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Asante kwa kunisikiliza.